Wa West TV.
Mbele yako ni mashabiki wa klabu ya Simba. Ni majira ya saa 7:30, hali ya uwanja hairidhishi, lakini wana madukuduku mengi sana katika vifua vyao. Tunakwenda kuzungumza nao. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha hapo una subscribe. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, tumashibari.
Mbona furaha una?
Ndugu yangu, yani hii timu ya Simba inataka kutufanya sisi kwamba tukose amani, tunakotembea yani tuonekana kama hatuna amani. Yani Simba yetu sisi inauliwa na viongozi. Viongozi wa Simba hawana msimamo na timu yao, hawana msimamo na wachezaji wao, hawana msimamo na benchi lao moja lote la ufundi. Kwamba inatufanya sisi ndio tunakuwa tunakosa amani. Hatuwezi. Alafu mimi kitu ambacho kinaniumiza sana ni ile Simba ya mwaka huu imekuja bora kuliko mwaka jana, lakini ya mwaka jana ilikuwa inafanya vizuri kuliko mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa tuna Simba mbovu, lakini ilikuwa iruhusu goli kama inavyoruhusu hii Simba nzuri ya mwaka huu. Na Simba mwaka huu tumetia hela nyingi kwa ajili ya kutafuta wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku wachezaji wazuri wenyewe hao tunaona wanaocheza ni wawili tu.
Nani na nani?
Ni Shemaloni na Ngoma ndo wanaocheza tu. Kuna wachezaji kibao ambao hata kwenye uwanja hatuwaoni, kwenye benchi hatuwaoni. Na kingine Super League tulipewa hela maandalizi bilioni 5.
Africa Football League.
Tukaambiwa tuandae mazingira ya uwanja na mazingira ya wachezaji.
Kale mtengeneze kikosi.
Tumetengeneza kikosi tumekitengeneza ndio hicho hapo kilichopigwa 5 juzi na Yanga na mtani wetu.
Kikosi cha Kibrazil hicho.
Kikosi cha Brazil. Mimi nasema kutokana kwamba viongozi wa Simba hawana msimamo na timu yetu, watu wache timu yetu, tutafute viongozi wengine ambao wanaweza wana uchungu na timu yetu ya Simba. Viongozi hawaumii kama tunavyoumia sisi mashabiki.
Wewe una uhakika gani viongozi hawaumii?
Viongozi hawaumii kutoka kama wangekuwa wanaumia hatungeruhusu mechi 6 kila mechi turuhusu goli.
Sasa viongozi kwani wanaenda uwanja, ndio wanafundisha timu?
Na viongozi saa nyingine wengine hawaonekani uwanjani. Ahmed Ally ndio tunamuona tu asilimia kubwa kwenye benchi tunamuona Ahmed Ally, au wengine hatuwaoni. Tunaona na asilimia kubwa Simba ikisha shinda tunaona asilimia wa viongozi angalau mmoja mmoja, kama try again tunamuona, kama kushapata matokeo tunamuona ndo ajitokeza, kamera zinamuonyesha onyesha, lakini hao wengine hatuwaoni. Kama huyo Mangungu ndo kabisa, huyo ndo mizata simtaki hata kumsikia, kutokana kwamba yani yeye ndo anaiua timu.
Una uhakika gani kama ndo huyo ana
Yeye anaua timu kwa sababu yeye kama wewe ushachaguliwa mwenyekiti wa Simba, kwa nini wewe usitoe, wewe usiwe na kauli ya kuongea, ya kuambia viongozi wenzako bwana, mimi hii timu ninavyoiona mwenendo wake mimi siuelewi. Kama
Ila sasa watu wanasema kikatiba baada ya uchaguzi kufanyika, kiutawala Mangungu anahesabika kama mwenyekiti, lakini kiutendaji yuko nje ya utendaji wa klabu ya Simba. Na hii
ndio hapo ndugu mwandishi wa habari, ndio hapo tunapokupigwa sisi. Hawezi kuwa mwenyekiti alafu usiwe na kauli.
mwenyekiti shati ya
Mwenyekiti yani kivuli. Sasa ndugu yangu wewe kuwa mwenyekiti kivuli, hata wewe hata akitokea mtu wa jirani kuja kuleta kwenye fujo kwenye familia yako, huwezi kuongea kwa sababu tayari wewe una kauli.
Kumbe ndio maana mkafungwa sebleni
Ndio maana ukafungwa sebuleni alafu wewe ushangae wewe.
5,000.
Tano zinauma blaza, tano zinauma.
Mvua ya kwenu ujue.
Na mvua ya kwetu alafu wewe unashangaa wewe unapigwa wewe na mke wako sebuleni kwako na watoto wako wanakuangalia. Inauma. Alafu ukiangalia sasa sisi tunaweza kuendelea tunakuelewa. Ina maana wewe Simba ilipewa siku 5 za kujiandaa, Yanga ilipewa siku 5 za kujiandaa. Ina maana kweli maandalizi yote ya kuweka viporo vya mechi nyingine nyuma ndio kweli kuja kufungwa goli 5.
Kumbe mngewahi mapema zingeongezeka.
Na kweli na kwanza tumshukuru Mungu hizo tulizopata hizo tumepata 5 kwa yani kwamba sisi tuseme kwamba sijui tumeonewa huruma na kwa sababu hawajajua sisi asi corona wetu hawa watani hawa tusiwapige nyingi kawa zama, lakini ingekuwa muongeza dakika 5 tungechezea 8.
Mmeonewa huruma.
Tungechezea 8 na hizo 8 zenyewe yani tungechezea, ingekuwa timu nyingine tungechezea 8 kwa sababu yule aliona huyu mtani wangu acha nimpige 5 nilipize kisasi cha miaka 2012.
Nimlindie heshima.
Nimlindie heshima kwa sababu 2012 alimfunga 5, ngoja na mimi nimfunge 5 ili tuendelee kutambiana kwenye 5. Lakini sisi Simba kama Simba sisi hapa tunaumia likubwa sana kuliko watu viongozi. Viongozi sisi wanatuumiza mashabiki, tunakuja taifa kuja kuangalia mpira kwa ajili tunapenda timu Simba yetu. Tufanyeje? Lazima tunakuja tu kuja kuangalia nani wachezaji wetu wanavyocheza wanavyoji, yani kama Simba sasa hivi mimi ninachosema jamani kikubwa yani kwenye Simba wachezaji waliosajiliwa 90% wanaofanya kazi wawili tu.
Sasa kama swala ni viongozi, kwa nini mumfukuze kocha wa watu?
Kocha amemfukuza kwa ajili ya kivuli, yani kuwekea bonye, yani kocha amemfukuza kwa ajili ya bonye ili mashabiki wasione kwamba kama hawana utendaji, kumbe utendaji wanataka kuficha kwa Robertinho. Robertinho mimi sijaona kosa lake.
Sasa
Robertinho mimi kosa lake mimi kubwa ambalo naliona labda kusema labda kuzuia, yani kuzuia na mfumo wa sabu.
abadilishi kikosi.
Sababu anachelewa sana kutoa sabu. Ndio ambacho umeona kama Robertinho labda tuseme labda ndio kimemfukuza, lakini Robertinho bado kocha mzuri. Kama leo na kesho Robertinho anatoka hapa anaingia Yanga. Mbona Yanga wanachukua ubingwa na Robertinho mbona mzuri tu? Kutokana viongozi wetu hawana msimamo na timu, ndio maana timu inafanya vibaya.
Sasa leo ikitokea nyie mkampiga Namungo 5, vipi hapo?
Yani sisi bado kuna timu za kufunga 5, lakini sio Namungo. Namungo sio wa kawaida tu. Sisi hapa tumecheza na Al Ahly hawa, tumewapiga 2-1 hapa, na wao wanachomwa wao.
Ilikuwa shughuli.
Tumeenda kule kwao tumepiga 1, wanachomwa wao tena kwa tabu. Akina Pistau hawa, akina Kalaba hawa tumewaweka pembeni.
Waliomba mpira uishi. Waliomba mpira uishi.
Sasa wewe usije kuambia Yanga wao tufunge sisi 5. Jana umeona mwenyewe Costi anafungwa goli 1 kwa tabu kwa mbinde, akaje Costi huyo huyo sisi tumemfunga 3 amesimama.
Kwa mbinde tu. Du. Kwa hiyo hata mkishinda tena nyinyi hamna haja nayo.
Sisi hatuna haja nayo, sisi haja yetu viongozi waachie timu. Waachie timu. Asilimia kubwa Mangungu sisi ndio hatumtaki. Yule kashinda kwa magumashi, hajashinda kwa kura za halali. Mimi ninavyojua 100%. Viongozi wetu sisi sasa hivi wamekuwa yani wanaangalia maslahi, waangalie maslahi ya timu. Timu sasa hivi inafanya vibaya, watu hata habari nayo hawana. Kwanza tungesema kwamba Simba tokea msimu umeanza, kila mechi wanafungwa goli. Kila mechi wanafungwa goli. Wakati Simba ya mwaka jana ilikuwa ifungi goli. Yaani ilikuwa ya rusurusu, yani mlango wake kutikiswa, wakati ilikuwa na Onyango huyo anamsema mzee na alikuwa anafanya vizuri. Sasa hivi wanakuta wa Eriko wanapata goli kila mechi na kwa timu hizi ndogo ndogo. Na hivyo kuja kutia fora tena Yanga anatufunga sisi 5.
Labda sasa nikwambie zimebaki siku 11 kuanza kwa ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi mnajiona mkitimiza ile ndoto ya kufika hatua ya nusu finali kwa kumalizia?
Mimi naona kama yani, ndugu mwandishi wa habari, ninavyoona hii Simba inavyoenda, hii Simba kama angepewa Mgunda huko kwenye klabu bingwa huko kote huko tungefika mpaka fainali. Tungetoboa kwa sababu Mgunda. Alafu nikwambie kitu mwandishi wa habari, Simba kama Simba ukishakuwa kocha ukawa uko Bennett na wachezaji ukawa nao sawa na wachezaji wote ukawafanya kama ni watoto wako, lazima mfanikiwe. Lakini Simba ikishakuwa na matabaka, kila kiongozi anakuwa na mchezaji wake, hamwezi kufanikiwa hata mfanye vipi. Kwa sababu ukimwangalia kama Somba Somba aliyemleta mimi simjui. Sababu Somba Somba kaja, lakini anachokifanya hatujui. Tumwambia kwa walikuwa sijui Rwanda huko alikuwa top scorer. Lakini mwisho wa siku amekuja hapa anaitwa Sabu Somba Somba huyo huyo anaangalia hereni. Hereni ipo nadondoka au vipi? Sasa kweli wewe kuna mchezaji huko?
Alafu watu wanafanya maskhara ule hivi. Kipindi cha pili kulikuwa na nini? Wachezaji wanarudi hawajitambui, wachezaji wanacheza chini ya viwango, wachezaji wanaacha magepu tofauti tulivyozoea. Hata kama ndio tulikuwa tunaruhusu magoli, zile nafasi zilivyokuwa zinaachwa hivi, hebu tufikirie kulikuwa na nini?
Watu wengi mnamtaka Mangungu aondoke, lakini utakaporudi kwenye katiba ya Simba kiutawala ana nafasi, lakini kiutendaji hana nafasi yoyote ndani ya Simba.
Swala la kumtaka Mangungu aondoke, mimi binafsi na tabia moja, labda kutokana na makuzi niliyokulia katika taasisi nilizozifanya. Swala la uchaguzi likishapita, iwe kwa ila iwe kwa haki, uchaguzi umekwisha. Simba itabaki kuwa Simba, narudia tena, Simba itabaki kuwa Simba, ila watu watapita. Unaona? Na haki ikitendeka, iko siku wenye haki watapata haki. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuchangia lolote kuhusu fulani aondoke, fulani aondoke. Kama wao watajikuta kwamba tunawaudhi watu, njia zipo. Mwenyekiti tuliyekuwa tumemchagua nani?
Juma Salum.
Hapana, huyu bwana mdogo yuko Tanga sasa hivi, nani, afisa michezo, ndio badala yake akawa ameingia akashika kaduguda kwa muda.
Nani huyu mwenyekiti aliyepita aliyejiuzuru? Hamis anaitwa Saidi. Unajua hasira zikijaa zina nani? Na yupo kwenye kamati hii iliyoundwa hii.
Sasa labda tu kwa kumalizia leo, naam,
Alafu mzee wangu kingine, samani kingine mzee wangu, kama unakumbuka, kuna wakati ya miaka ya nyuma Juma Salum alijiuzulu mwenyewe, kama unakumbuka, una kumbukumbu kwamba bana, mimi timu haiperform vizuri, basi mimi naachia ngazi
Ndio. Ndio. Hata huyu mwenyekiti wetu huyu ambaye ndio tulimchagua sisi akajiuzuru kwa ajili ya pengine matatizo madogo madogo, lakini katika hii kamati yupo, karudi tena. Unaona? Sasa kujiuzuru sio kashfa. Kujiuzuru ni kutoa nafasi,
kwa wengine,
unalinda heshima.
kulinda heshima.
heshima basi.
Sasa kalinda heshima, si yule si alijiuzuru Mkwabi. Si alilinda, si amerudishwa, alilinda heshima.
Si huyu amerudishwa na
Na sisi Mkwabi wallahi siku yote akichukua fomu pale patawaka moto. Sisi tunamuhitaji kama udi na uvumba. Sasa watu kama wale ndio wanatakiwa, lakini tunaona wanavyokosa kupelekewa barua ya wito, lazima tuweke alama ya kuuliza.
Labda sasa kwa kumalizia, licha ya yote yanayoendelea, tukitazama hali ya uwanja mpaka sasa hivi mashabiki wamekuja wachache mno, unadhani hii inaashiria nini?
Wanaumwa, sio kama wameisusa timu, ni maumivu. Ili maumivu haya basi wajue, pengine inaweza kuwa message kwa viongozi kwamba watu hawakupendezwa na kilichotokea. Japo wataalamu, kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema na nukuu tu kwamba hali kama hii huwa haitokei mara kwa mara katika timu. Inaweza ikapita miaka 10, 15, mtu anapigwa nyingi, maisha yanaendelea.
15.
Unaona? Lakini upigwe nyingi wakati umefanya kazi, wachezaji hawakujionyesha kipindi cha pili kwamba pale wako kazini.
Kwa hiyo kwa maana kwamba yani hakuna hata mchezaji anaweza akatoka akaangalia juu,
Sasa atoke angalie juu afanye nini?
hata mgeni rasmi.
Sasa uangalie juu pale alafu iweje? Kaumizwa alafu tena hata ukimwangalia inakuwaje?
Na baada ya kutoka
Sasa yule walishamwona mwiba
Yale matokeo sio.
ndio tulipopata upenyo.
Yale matokeo ndugu yangu sio kwa Simba ya mwaka 2023 hii.
Kama uwanja ulitanuliwa.
Sijui umeelewa? Sio kwa Simba ya mwaka 2023.
Kwa kumbe ilikuwa ni bora mfungwe na Al Ahly kuliko kufungwa na mtani,
Sasa kama Al Ahly timu ya kwanza katika Afrika unaivimbia, mnatoka sare hapa kwa ubora wao, unaenda kwao mbele ya washabiki wao unatoa sare.
alafu unakuja kufungwa na mtani
Mwaka jana tumepiga goli moja, miaka mitatu iliyopita tumepiga goli moja hapa
timu ile ile,
hapa kule moja
bila majibu. Tumeenda kwao wametupiga moja. Umeona? Na tena kwa Mbinde jioni.
kwa ghafla binivu.
Sasa ghafla binivu Yanga Afrika pamoja na utamu wake na ubora wake aliokuwa nao, sio kutupiga goli 5 ndugu yangu.
sio tano.
Tuache masihara, tusije tukafungishana pingu, tuzungumze mengi. Yale yameshapita, basi tuache kama yamepita. Kwa sababu hapo sasa hivi anaweza akafungua mtu akatafutwa paka akufungua kengele, wewe umeona wapi? Umeona hiyo sisi tumeacha.
Shukrani sana.
Amina rabbil alamin.
Sisi tumetoa maoni yetu.